Mtazamaji, ni kwingineko ni kwa utazamaji wa runinga ya KBC umeimarika kwa zaidi ya asilimia 6 katika mwaka mmoja uliopita kulingana na ripoti ya 2021 kuhusu hali ya vyombo vya habari iliyotolewa na Baraza la Vyombo vya Habari humo nchini. Na mtazamaji, kulingana na ripoti hiyo, vipindi vilivyotazamwa zaidi kwenye runinga za humo nchini ni pamoja na taarifa, burudani, dini na michezo.
Utafiti uliofanywa mwaka uliopita na Baraza la Vyombo vya Habari nchini kuhusu mtazamo wa umma kuhusu vyombo vya habari na utendakazi umekiweka kituo cha televisheni cha KBC Channel 1 kuwa kituo kilichoimarika zaidi katika utazamaji.
I want to mention KBC 8%. I think last year we were talking 2 to 3% KBC, if you remember. So there has been a lot of Kituo cha Baba na Mama. There has been a lot of improvement.
Kituo hicho sasa kinaorodheshwa kati ya vituo vinane bora vinavyopendelewa zaidi nchini Kenya. Washirika 3589 kutoka kaunti 47 walihojiwa wakati wa utafiti huo ambao ulifanywa kati ya mwezi Novemba na Disemba mwaka uliopita. Kulingana na utafiti huo, asilimia 58 ya Wakenya waliohojiwa hutizama televisheni kwa siku yoyote, kiwango ambacho kinaashiria kushuka kutoka asilimia 74 mnamo mwaka 2020. Utafiti huo pia unaonyesha imani kwa vyombo vya habari miongoni mwa umma imeshuka.
This is a worrying trend as the media is entrusted by the public to provide accurate information across all spheres. I therefore throw a challenge to the media fraternity in Kenya to come up with innovative ways that will aid in enhancing public trust.
Asilimia 12 ya waliohojiwa walidokeza kuwa wana wasiwasi na vyombo vya habari, wakitaja maswala kama vile utangazaji mdogo wa maswala yanayohusu maeneo ya mashambani, siasa nyingi na utangazaji wa maudhui yenye upendeleo.
It is a big challenge for media to remain professional in such a polarized election like this one. But your hands are not tied, and it is not against media freedom to refuse to speak the language of the politicians to the people.
Ripoti hiyo pia imesema uhuru wa vyombo vya habari nchini Kenya umeimarika kutoka nafasi ya 103 mwaka uliopita hadi 102 mwaka huu. Kamchemenza, Darubini.